Lugha ya Kiarabu. Sasa maana ya hukumu ni uamuzi unaotolewa. Hukumu ni uamuzi unaotolewa na hakimu au mtu mwingine mwenye mamlaka katika kesi, shauri au shtaka hilo. Narudia, nini maana ya hukumu? Kumbuka, naomba nifundishe kwa dakika chache sana kuliko unavyodhani juu ya maombi ya kuibadilisha hukumu. Maombi ya kuibadilisha hukumu. Naomba nisikilize kwa dakika chache. Nitakuwa namaliza. Tutamalizaje? Tumwachie mkuu wa kanisa aamue aonavyo inafaa. Kwa nimesema hukumu maana yake ni uamuzi unaotolewa na hakimu au mtu mwingine mwenye mamlaka katika kesi, shauri au shtaka. Ni uamuzi. Na mara nyingi hukumu inakuwa ni uamuzi wa mwisho. Uamuzi wa mwisho. Sasa nimesema hutolewa na mtu, hutolewa na hakimu au mtu mwingine yeyote mwenye mamlaka ya kutoa hukumu juu ya kesi, juu ya shtaka ambalo lilimkabili mtu. Na mamlaka hizi zinatofautiana. Iko ndogo, iko ya kati, juu. Iko ndogo, iko ya kati, iko ya juu. Ni kama tabaka tatu. Sasa kama tabaka la chini limetoa hukumu, mtu kama hajaridhika na hukumu aliyohukumiwa, ana uwezo wa kukata rufaa, anaenda mahakama ya kati, na penyewe kama hataridhika anaenda mahakama ya juu. Na leo kwa nchi yetu kuna mahakama ya juu inaitwaje? Jaji, mahakama ya juu kwa taifa letu la Tanzania inaitwaje? What? Court of Appeal. No, lugha hizo jamani. Court of Appeal ndio nini hicho jamani? Wenye lugha. What? Mahakama ya rufaa. Hukumu zote zilizohukumiwa, kama sijaridhika naenda mahakama kuu ya rufaa. Anasimama pale jaji na kuanza kuangalia mwenendo wa kesi na hukumu zilivyofanyika kutokea huku chini mpaka inapokuja kumfikia yeye. Naye anayo sasa mamlaka ya kuhukumu kwamba uendelee na hukumu ulizokwisha kupewa, ima uachiliwe huru, ima uachiliwe huru. Maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiroho yamejawa na hukumu nyingi sana, na wako wanaopelekea ama kusababisha watu wahukumiwe hukumu zingine za hovyo hovyo, za uonevu, za uzushi. Tu wanazushiwa, wanatengenezewa tu kesi katika ulimwengu wa roho, wanaandaa mashtaka, wanakaa kwenye vilinge, wanakaa kwenye vilinge, kwenye vigoda, wanaleta mashtaka, wanaanza kubainisha, mimi huyu katika shtaka naomba sasa, wala hawaelezi ilikuwaje, ila pale wanachopeleka tu ni kutaka awe hivi awe hivi, wanaomba hukumu, wala kosa hawalielezi, ila wanaomba hukumu. Na katika hukumu wanayoiomba wanapeleka na gharama, wanaenda kulipa gharama, wanatoa sadaka, wanatoa kafara, wanatoa damu, pengine ni damu za ndege, pengine damu za wanyama, pengine damu za majoka, pengine damu za watu.
Zinatolewa pale ili tu hukumu ipitishwe. Kwa kosa gani? Mbona sijakosea? Mbona sijawa hivyo? Mbona sijastahili hiyo hukumu? Ningestahili kama ningekuwa nimekosea, kosa lifaalo kuhukumiwa hukumu hiyo. Hayo ni mashtaka na hukumu zinazotolewa katika ulimwengu wa roho kwa uonevu, kwa uonevu, kwa uonevu. Nini tufanye hayo yanapojiri? Tunaenda mahakama kuu ya rufaa. Haleluya! Tunaenda mahakama kuu ya rufaa, tunaenda mahakama kuu ya rufaa, na jaji wa mahakama ya rufaa ni Yesu Kristo peke yake, akiwa juu ya msalaba amebeba kesi faili zote, akainua mikono yake juu juu ya msalaba, akaikunjua namna hii, mkono umepigwa msumari, mkono umepigwa msumari, alafu akafungua kinywa akasema imekwisha. Haleluya, imekwisha, kesi yako imekwisha, mauti iliyoletwa kwako imekwisha, magonjwa yaliyokusudiwa ya kutese hivyo yamekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu asikutishie kwamba mimi nikisha kuloga umeshalogeka. Umeniloga ndio, lakini yuko alogoae, yuko alogoae, yuko afunguae. Wewe sio wa mwisho, wewe sio wa mwisho. Tega tu tegavyo, tega na majongo, lakini mchana wa leo mwenye amri ya mwisho amesema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu. Na leo Bwana tukate rufaa. Kumbuka nazungumza maombi ya kuibadilisha hukumu. Inawezekana, na inawezekana hukumu yako ikabadilishwa leo. Nani jaji mkuu? Yesu Kristo yupo kuibadilisha hukumu. Andika hayo, japo tutasoma baadaye kitabu cha Danieli sura ya 6 fungu la 4 mpaka la 9. Kuhukumiwa ni kupewa adhabu. Unatarajiwa adhabu na unaipata papo hapo kutokana na kosa ulilolifanya. Kuhukumiwa ni kupewa adhabu, unatarajiwa adhabu na unaipata pale pale kutokana na kosa ulilokuwa umelifanya. Matendo ya Mitume sura ya 5 fungu la kwanza mpaka 11 tunakuta pale habari za Anania na Safira. Petro akasema, kwa nini shetani ameujaza moyo wako uovu? Hukumdanganya mwanadamu, hukumdanganya mwanadamu. Petro akiongea haya katika uvuvio wa Roho Mtakatifu, Anania akaanguka akafa. Baada ya masaa kama matatu, ndiposa mke wake naye akaingia, anaulizwa, kiwanja mlivyouza ndio thamani mliweza kuipata? Mama akasema ni hivyo hivyo. Sema, kwa nini mmepatana wewe na mume wako? Angalia miguu ya waliombeba kwenda kumzika. Angalia. Mama hajashtuka, mama hajashtuka. Kifupi naye akaanguka kafa, wakasomba wakaenda kuzika. Hukumu, hukumu. Bwana Yesu na sifa. Hukumu, hukumu. Kuhukumiwa ni kupewa adhabu. Unatarajiwa adhabu na unaipata papo hapo kutokana na kosa uliolifanya. Shakwambia Matendo ya Mitume sura 5 fungu la kwanza mpaka 11. Na leo kila hukumu uliopewa ya uonevu tunarudishia wanaoistahili, tunawarudishia istahili, maanake walioileta tunarudishia kwa jina la Yesu. Haleluya. Hukumu ya Danieli haikuwa ya haki. Kitabu cha Danieli sura 6 fungu la kwanza mpaka la 5. Msomaji unaweza kusoma Danieli, twende haraka kidogo.
Biblia inasema,
Danieli 6 fungu la kwanza mpaka la 5.
ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Endelea.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda,
Naona mashtaka ya uongo, mashtaka ya uzushi yanavyotengenezwa. Tuendelee.
yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ile ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Mungu wako unayemtumikia daima. Haleluya. Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Kwa hiyo Mfalme Dario alijua pamoja na kwamba ile amri, ile hukumu ameshaitoa na zaidi ya yeye hakuna mwingine kwa jinsi ya mwili, lakini akasema Mungu wako unayemtumikia yeye atakuponya. Maana yeye ndiye msemaji wa mwisho wa maisha ya uhai wa mwanadamu ama kiumbe chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa usitishike na hukumu za awaye yote alivyoweza kuhukumu, maana tunaona Danieli hapa mashtaka yote yametengenezwa kwa hila. Kuna watu amini wakachukia tu kwa sababu ana kibali mbele ya mfalme na ameinuliwa, tena yeye ni mgeni. Kwa nini wao wazawa? Kwa nini wazawa? Ndio maana ukifika hata kwenye eneo la makazi ya watu pakiwa na wazawa wengi, huwa hapana maendeleo. Huwa hapana maendeleo. Na yeyote anayekuja kupelekea kupabadilisha mahali pale, wazawa huwa wanainuka.
Huwa wanainuka, anataka kuturingishia, anataka kutuonyeshea, ngoja tumuonyeshe kwamba sisi tupo. Mabaya yanaanza kutokea. Biashara ya mtu inaanza kuharibika, kazi ya mtu inaanza kuharibika. Unajiuliza, ulipoanza biashara, ulipoanza kazi, walikupenda, walikuheshimu wafanyakazi na hata mkurugenzi na meneja pia walikupenda, walikupokea vizuri, walikupa ushirikiano na ukafanya vizuri mwezi mzima, ima miezi mitatu. Lakini baada ya hapo unaona tu ukifika meneja ukimsalimia, mkurugenzi ukimsalimia, wafanyakazi wenzio ukiwasalimia za saizi, kwambia utazijua. Hakuitikii tena, hakuitikii tena. Za saizi dada utazijua. Tayari mambo yameshaanza kubadilika. Ule ucheshi, ile furaha mlionionyesha wakati naingia iko wapi? Nimekosea nini? Na kama nimekosea, si mniambie nijirekebishe. Tayari wameshaanza. Unaanza biashara, fungua biashara hata ya nyanya, utaona wanakukimbilia, wanakuja pale, utauza. Tenga hata kama ni kubwa, ndani ya siku moja limeisha. Unasema asante Bwana, nimeuona mkono wako. Endelea, kuja umalize wiki, kuja umalize wiki. Hawaji tena kununua. Swali, hawapiki? Hawazioni biashara yangu? Hawaioni mihogo yangu, karanga zangu, mahindi yangu hawayaoni? Mbona niliuza sana, imekuwaje? Wako wazawa wameinuka kwamba kwa nini huyu auze sana, kwa nini huyu afanikiwe sana, kwa nini huyu aendelee? Wanainuka, wanainuka. Ndivyo Danieli alivyotengenezewa mashtaka kwamba kwa nini amepata kibali, kwa nini ameinuka, kwa nini anaendelea, kwa nini anafanikiwa. Wapenzi, sio kwamba kwa nini nafanikiwa. Mungu ambaye ni asili ya uhai wangu ndiye ameruhusu nifanikiwe. Msinizibie njia, msinizibie riziki, niacheni nifanye hata pale Mungu anapotaka nipafikie. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Mungu apewe sifa tena. Kwa hiyo hukumu ya Danieli haikuwa ya haki, bali ni uongo, ni chuki binafsi, wivu, hila, kwamba kwa nini amepata kibali kwa mfalme, tena kwa nini ameinuliwa. Kuna watu wanaumia pindi wanapoona umekuwa katika hali njema, hawapendi kukuona ukifurahia maisha yako, hawapendi, hawapendi. Wanafurahia sana wakikuona, Donald, wakikuona unajing'ung'unila. Hello, Kiswahili hapo Angel, kujing'ung'unila, kujing'ung'unila. Yaani unaona maisha yako unajing'ung'unila. Maeliza tafsiri yake, Tafsiri yake Ezekiel, tafsiri kujing'ung'unila, mmenyong'onyea nyong'onyea, yani unaishi kwa dhiki, unaishi kwa shida, yani hata ile unasema kwamba bora mkono uende kinywani, hata mkono kwenda kinywani unagoma, maana hakuna kitu, maana nakwambia mkono mtupu haurambwi. Sasa wanapokuona unapita katika mazingira hayo, wanafurahia, wanasema tumemwezea, wanasema tumemkomeshea, hapa ndio penyewe. Wanakanyagia na mguu, wanacheka hehehe, hello, wanajifinya na makalio, wanafurahia kukuona unavyoteseka, wanatamani uendelee kulialia, wanatamani waone unaendelea kulialia. Ndicho alichofanya Farao, akatengeneza mazingira ya kumfanya Musa akawa katika hali ya kulia. Mungu anamuona Musa, anapiga kelele, anapiga mayowe, analia. Mungu anamwambia Musa, what are you doing?
Unafanya nini hicho? Mbona unalialia? Mbona unapiga makelele ya kulia? Sijakutuma uje mahali hapa upige mayowe ya kulia. Nimekutuma uje mahali hapa uwe kiongozi. Waambie Israeli waendelee mbele. Hii sio saa ya kulia, ni saa ya kusonga mbele, ni saa ya kusonga mbele, ni saa ya kusonga mbele. Nami nakwambia mchana leo, acha kulia, songa mbele, songa mbele. Amini tu, inawezekana. Pita mahali pale ambapo wengine walishashindwa, wameshindwa hao. Mungu wako aliyekuumba hajashindwa, hajashindwa, atakuwezesha, utavuka tu. Mawimbi sio hatima yako, yakiinuka yakanyage kwa jina la Yesu Kristo. Songa mbele, songa mbele. Petro anamwambia Yesu, ikiwa ni wewe Bwana unatembea juu ya maji, niamuru na mimi nije juu ya haya maji. Ileta maana kwamba nipe uwezo unaosababisha wewe haya mawimbi, wewe haya maji yasikuzamishe. Nipe huo uwezo, nipe huo uwezo. Yesu akasema hilo tu, mbona ni dogo, pokea. Na mchana wa leo Yesu yuyo huyo aliyempa Petro uwezo kukanyaga juu ya maji anasema pokea, anasema pokea, anasema pokea, anasema pokea, anasema pokea. Maji, mawimbi ni majaribu, ni vikwazo, ni matatizo, lakini usiogope, pita juu yayo, yakanyaga kwa jina la Yesu. Songa mbele, sio muda wa kulia. Waliotarajia utaendelea na msiba, utaendelea na maombolezo, wataona unakaa mezani, unakaa mezani, unakaa mezani. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Take my chair, naomba kiti changu. Haleluya, nasema haleluya, haleluya, nasema haleluya, haleluya, nasema haleluya, haleluya. Eliza, where are you? Haleluya, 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 njoo na kiti chako. Haleluya, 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 haleluya. Mama uko wapi? Kimbia. Haleluya, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, fanya haraka. Haleluya, tunataka tule. Wanasema kuku kwa mrija. Come on, haleluya. Mama Samuel uko wapi? Mbona hujafika? Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Lazaro, what are you doing? Mngekuwa mmeshanizunguka wanangu, nisiwataje majina, mngekuwa mmeshanizunguka. Tunahitaji kula mezani pa Bwana. Wanangu, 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 wanangu wa kike na wa kiume, tunahitaji kula mezani pa Bwana, maana Bwana ametuagiza tusilielie, tusiomboleze omboleze, tusinyanyaswe, tusinyanyaswe. Muda wa manyanyaso umeisha. Mezani Bwana ameweka mkate, mezani Bwana ameweka uzima, mezani Bwana ameweka uponyaji, mezani Bwana ameweka baraka, mezani Bwana ameweka miujiza. Mchana wa leo mmoja na ashiriki katika meza ya Bwana, katika meza ya Bwana. Ramashekete ramasakate rapashakaro likamasakate likamashayako ipasakate ramashakata. Utajiri na heshima uko mezani pa Bwana, utajiri na heshima uko mezani pa Bwana, baraka na uweza uko mezani pa Bwana. Kila anayeshiriki anabudi kubarikiwa, anabudi kufunguliwa, anabudi kuinuliwa. Pokeeni baraka, pokeeni uweza, pokeeni neema ya Bwana. Kila mmoja sawa na hitaji lako. Uliyegusa meza unaweza ukarudi, ukaachia na wengine waje waiguse meza hii, maana ni meza ya mlo, maana ni meza ya baraka, imejaa uponyaji. Walio wagonjwa wakigusa meza hii wanapokea uponyaji. Walio wagonjwa wakigusa meza hii wanapokea uzima, wanapokea ushindi. Ukigusa meza rudi. Hivi ndio Bwana anatubarikia leo. Hivi ndio Bwana anatubarikia leo. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, mezani pa Bwana. Rima shekete rapasakate shekete kamamase sakata shekete. Viongozi mwe karibu, viongozi mwe karibu yangu, maana maajabu, maana miujiza, maana maajabu, miujiza. Ukishagusa ukiondoka, ukimaliza ili na wengine, ili na wengine. Kama kwa imani, imani kama ni Chochote. Ondoka. Kwa Bwana. Bwana. Mezani, mezani, mezani kwa Bwana. Mezani kwa Bwana. Kwa Bwana. Pokea muujiza, pokea majibu, pokea muujiza, pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu. Mezani pa Bwana. Pokeeni, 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 pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema Bwana, pokeeni uponyaji, pokeeni baraka, pokeeni miujiza, pokeeni ushindi, pokeeni, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea neema hii, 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 pokea neema hii. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, mezani pa Bwana kuna shibe, kuna mlo kamili. Pokea mezani pa Bwana, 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 mezani pa Bwana. Pokea majibu, pokea majibu. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, mezani pa Bwana. Pokeeni majibu mezani pa Bwana, pokeeni baraka, pokeeni ushindi, pokeeni uponyaji mezani pa Bwana. Akawaita akawaambia, niandalieni Pasaka. Wakiwa katika meza, akawaambia, toeni mkate huu, kuleni mkate huu, kuleni. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana yako majibu, yako majibu, yako majibu, yako majibu. Mezani pa Bwana yako majibu, yako majibu. Akawaambia, toeni mkate huu, toeni mkate, kuleni, na kikombe hiki mkinywe. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, mezani pa Bwana pana uzima, pana ushindi. Na ndicho kilichotutoa majumbani, tuje mezani pa Bwana, tuje mezani pa Bwana, tuje mezani pa Bwana. Mlo ambao ndani yake una majibu yote, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mlo ambao rika mashakatepo, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana pana majibu yote, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika masheketepa romo sekete, mezani pa Bwana, mezani pa Bwana yako majibu tele. Iwe hivyo na zaidi, rima sekete, iwe hivyo na zaidi, iwe hivyo na zaidi, iwe hivyo na zaidi. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, nasema mezani pa Bwana, nasema mezani pa Bwana. Hiki ndicho kilichotufanya tukaacha familia zetu, tukaacha mapumziko, sekete, tumekuja mezani pa Bwana, tumekuja mezani pa Bwana, tumekuja mezani pa Bwana. Waliotuonea hila, waliotuonea hila wakatengeneza mashtaka. Leo mashtaka hayo yameondolewa mezani pa Bwana, yameondolewa mezani pa Bwana, mezani pa Bwana pana majibu, pana majibu, pana ukombozi, pana baraka, pana uponyaji, pana miujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambaye ulilishwa, kila ambaye ulinyweshwa, kila ambaye ulivikwa, kila ambaye ulitendewa yasiyokuwa, mchana wa leo mezani pa Bwana umefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa. Biashara yako iliyofungwa kwa sababu tu ulimezeshwa hirizi, ulimezeshwa maji, ulimezeshwa vyakula vya aina mbalimbali ili kukutesa, lakini mezani pa Bwana mchana wa leo umefunguliwa, mchana wa leo umefunguliwa. Nasema mchana wa leo umefunguliwa. Natamka kama nabii wa Bwana, natamka kama Mungu aishivyo aliyenipaka mafuta kwa neema yake kusimama.
Katika madhabahu hii, kusimama katika madhabahu hii, na siku ya leo kuyanena haya mezani pa Bwana, umepokea majibu, umepokea baraka, umepokea uponyaji, umepokea ushindi katika jina la Yesu. Mezani pa Bwana, mezani pa Bwana, Mungu akuinue, Mungu akupe kushinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile roho ya mauti, ile roho ya mauti iliyokusudiwa kwako hautaiona tena, hautaishi tena. Itakuwa ni hadithi, itakuwa ni hadithi. Hadithi ni kitu kilichokuwepo sasa hakipo. Roho ya mauti isiwepo kwako. Waliochukua kucha zako wakaenda wakachimbia makaburini wakazika, walichukua tu kitambaa chochote wakafanya kama sanda, wakaenda makaburini wakachimba, wakasema tumeshazika kazi ya mikono yake. Walichukua na nywele zako wakasema tumezika ufahamu wake, tumezika. Walichota nyayo za miguu wakafunga kwenye tambara lolote, wakasema tumezika, wakasema tumezika, tumeshamaliza, ndio tumeshamaliza. Walifanya hivyo wakafanya na sherehe, walifanya hivyo wakafanya na sherehe, lakini wasijue asili ya uzima wangu, aliye asili ya uzima wako, aliye asili ya uzima wetu, Yesu Kristo Nazareti. Akaenda anawaambia liondoeni jiwe. Wanasema Bwana ananuka, wanasema Bwana ananuka, wanasema Bwana ananuka. Anasema Yesu, liondoeni jiwe. Sio zamu ya huyu kukaa makaburini, sio zamu ya huyu kuzikwa. Najua kufa kwa mwili kupo, lakini kuna majira kwa ruhusa yangu. Kifo chako kiwe ruhusa ya Bwana, kifo chako kiruhusiwe na Bwana tu, lakini ile mipango iliyoratibiwa na mashetani, iliyoratibiwa na wachawi na rika mashekete pase, nataka nikwambie wale wote walioratibu mauti ya biashara yako wanaenda kufa wao, walioratibu mauti ya ndoa yako wanaenda kufa wao, walioratibu kuhangaika kwa maisha yako wanaenda kuhangaika wao. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, maisha yako mezani pa Bwana yamebadilika, yamebadilika. Natangaza mabadiliko, natangaza mabadiliko, natangaza mabadiliko, natangaza mabadiliko, natangaza mabadiliko. Tangazo la Lazaro kutoka ndani ya kaburi halikuwa la siri, halikuwa la siri, lilikuwa la wazi. Alienda kwa ndugu zake, alienda kwa jamaa zake, alienda kwa majirani, akarema shekete, akajionyesha. Nenda kajionyeshe, nenda kajionyeshe ya kwamba umefunguliwa, nenda kajionyeshe ya kwamba umeponywa. Akawaambia wale wakoma, nendeni mkajionyeshe, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kwa makuhani waliowazoea kwamba nyinyi ni wakoma, ni wakukaa nje, ni wakukaa nje. Makuhani, sheria za dini ziliwaruhusu hivyo, wakoma wakae kando, wakoma wakae kando. Sasa nendeni mkajionyeshe kwa wakuu wa makuhani, kwa viongozi wa dini, kwa viongozi wa sheria. Nendeni mkajionyeshe ya kwamba mimi mkuu wa sheria, mimi mkuu wa sheria, nimebadilisha, nimebadilisha ile hukumu ya wewe kuangamia, ya kuteketezwa, ya kuliwa na simba. Nataka nikwambie kamwe katu hawatakula nyama yako, hawatakula nyama yako. Tunga Zaburi anasema watenda mabaya walipojipanga wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Naomba waanguke, naomba waanguke, naomba waanguke, naomba waanguke kwa jina la Yesu Kristo, waangukie mbali. Rika mashekete rapasakate, waangukie mbali, waangukie mbali, waangukie mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, waangukie mbali, wakashindwe, wakashindwe, wakashindwe. Mfalme Dario anamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, Mungu wako unayemtumikia daima, Mungu wako unayemtumikia daima. Iko faida katika utumishi, iko faida kwa kumwamini Yesu, iko faida kwa kumtumikia Mungu, iko faida kuendelea na maombi, iko faida kuendelea kumtolea Bwana, iko faida kuendelea kuishi maisha matakatifu, iko faida. Dario mfalme anasema Mungu wako unayemtumikia, Mungu Kwa waume, Mungu unayemtumikia, Mungu unayemtumikia, Mungu unayemwabudu, Yesu unayemwamini, atakuokoa, atakuokoa, atakubarikia, atakufungua, atakufungua. Waliodhani wamekushinda, waliodhani wamekulaza, waliodhani umemalizika, wakaweka na jiwe, wakathibitisha, wakatangaza na matanga, wakaanua na matanga. Natangaza, nayaondoa matanga, nayaondoa matanga. Wewe sio matanga, wewe sio matanga, bali matanga yatawapata wao. Tunga Zaburi imesema waliochimba shimo watatumbukia wao, watatumbukia wao, watatumbukia wao, watatumbukia wao. Ni kweli ugonjwa waliokugonjesha sio wa kupona, hauna kinga, hauna tiba, hauna fansida, hauna metakefini, hauna kokwini, hauna dawa yoyote, hauna fansida, hauna power safe. Ugonjwa uliokugonjesha hauna. Nataka nikwambie damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari, hiyo yatosha kwa ondoleo la magonjwa na misiba na mauti iliyokusudiwa ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, itikia amina. Wametangaza hivyo, wametangaza hivyo kwamba hautaolewa, kwamba hautaolewa, maana walichukua hata vitambaa vyako vya kike wakaenda kuviweka chooni, wakavizika chooni, wakavitumbukiza chooni, ili kila anayekuona akuone wewe ni choo, akuone wewe unanuka, akuone wewe haustahili, akuone wewe haufai. Lakini damu ya Yesu Kristo, rima shaka tepese rika ramasakato rika masheketa, damu ya Yesu ikuoshe sasa, inaondoa harufu, inaondoa harufu, harufu ya choo, harufu ya choo inaondoka, harufu ya choo inaondoka. Nataka nikwambie, watakuona anayefaa, watakuona anayestahili, hata kama haujasuka, hata kama hujapaka wanja, Bwana anakutengeneza. Mchana wa leo ni mchana wa matengenezo, ni maombi ya kuibadilisha hukumu, ni maombi ya kuitangua hukumu kwa jina la Yesu Kristo. Watakuona unafaa, watakuona unastahili. Umefanya biashara, kila unachokiuza wanaenda kununua kwingine, wanakuacha kama ulivyo. Biashara yako paka inafubaa, biashara yako paka inachuja. Nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana wa matengenezo katika Malaki anasema jua la haki lenye kuponya katika mbawa za utukufu litawazukia, litawazukia. Hilo jua la haki, hilo jua la baraka, hilo jua la uponyaji, hilo jua la ushindi lipate kukuzukia kwa jina la Yesu Kristo. Biashara yako iwe na mng'ao, biashara yako iwe na kibali katika jina la Yesu. Wale mapepo, wale majini ambao kwa macho ya nyama hauwaoni, lakini unaona mambo yako yanavurugika, mambo yako hayaendi. Hao mapepo ekasekete, hao mapepo, hao majini na waondoa kwa neno la msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, wanaondoka na wanakuachia. Nasema kama mwenye mamlaka aliyevikwa uweza kwa neema ya Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, lolote chochote cha uharibifu hakitakuwa sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Umefanya kazi miaka nenda rudi, mpaka unawaza kustaafu, uongezee mshahara, hauinuliwi cheo. Nataka nikwambie mchana huu wa leo, hilo vazi la uharibifu, hilo vazi la uharibifu na kuondolea, nalivua, nalitupa mbali, na si kulitupa, naliwasha moto, naliteketeza kwa moto. Na wale wote walioona hila ndani yako, kwa macho yao wataona, kwa macho yao watashuhudia, na kwa vinywa vyao watakiri kusema ya kwamba ama kweli umeokoka na Yesu Kristo mfufuka ameyafufua matumaini yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema ya Bwana, pokeeni baraka ya Bwana, pokeeni uponyaji wa Bwana, pokeeni ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke uliye kwenye ndoa, mwanamke uliye kwenye ndoa, iheshimu ndoa yako, iheshimu ndoa yako, ijali ndoa yako, ithamini ndoa yako, mheshimu mume wako, hata kama ni mfupi, hata kama hajasoma. Hatuoi, hatusomi ili tuoe, hatutajiriki ili tuoe.
Tunaoa kwa sababu ni agizo la Mungu ya kwamba si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unaweza umesoma mpaka darasa la mwisho, lakini unaenda kuolewa na mwanamume ambaye hata darasa la ngumbaro hajalienda. Hauendi pale kwa sababu ya usomi wa mwanaume, unaenda pale kwa sababu ni mwanaume ambaye ndani yake roho ya Mungu wa miungu yumo ndani yake, na unaenda kuishi na mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye uelewa kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo mama, iheshimu ndoa yako, iheshimu ndoa yako. Acha kumsumbua huyo baba, acha kumsumbua huyo baba. Labda kama sio ubavu wake, labda kama sio ubavu wake, ulijiingiza kwa matamanio, ulijiingiza kwa hila, ulifanya ukaenda ukapika mbila yungu, hata ukamzubaisha ulipomwambia Bwana ameniambia. Na nyie mnaosema kila wakati Bwana amesema, Bwana amesema, kumbe ni maroho ya upumbavu, kumbe ni unabii feki wa kuwadanganya watu, wa kuwazubaisha watu ili mwaibie. Ulipika mbila yungu ili huyo baba achanganyikiwe, na alipoweza kukuchukua, leo hii unamuona, leo hii unamuona, unamuona asiyefaa, unamnyanyasa, unamtesa, unamtendea sio faa, unamtendea sio stahili. Nataka nikwambie, umejenga nyumba ukidhani umefurika, kumbe unakaa kwenye mwembe, kumbe unakaa kwenye mwembe. Ngoja mvua za masika zianze, ngoja mvua za masika zianze. Nataka nikwambie mwanamke, hata yule anayekwambia I love you so much, silali usiku kucha ninakuota, na unasema kweli kamne kangu kapumbavu, yani kwanza hata sijui nakaonaje, nakaona kama kana degedege. Nataka nikwambie, ngoja utoke kwa huyo mwanaume, ngoja utoke kwa huyo mwanaume, ngoja huyo mwanaume achukue hatua, achukue hatua za makusudi za kukuacha, ndipo utakapokuja kujua alikuwa ni wa muhimu, alikuwa ni wa thamani. Nataka niwaambie wanangu wa kike, mpende mume wako, mheshimu mume wako, mbembeleze hata kama amekosea, muombe, tafuta muda mzuri wa kumshauri. Mwanaume hafokewi, mwanaume hafokewi, mwanaume hafokei, hasimangwi. Mwanaume asengenywi. Akikugundua unasengenya, mambo yako yameharibika. Wanawake wanangu, naomba mnielewe. Halafu nyinyi mnatembea mnaenda wapi? Naomba fimbo, naomba fimbo. Yaani mimi nahubiri vizuri hapa, nyinyi mnatembea. Naomba fimbo. Uliingiaje huko? Rudi huko. Usilete balaa hapa. Ngwe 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 ngwe, nani kasema? Je, vipi? Nahubiri kwa viwango, kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Alafu nafanya fujo za kutembea tembea hapa. Halogwi mtu hapa. Hawaangiwi mtu hapa. Kama unabisha jaribu. Nye vipi? Mimi nahubiri nafundisha hivi kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Alafu mwanamke anaondoka tu, anaondoka. Pumbavu. Get out! Nenda! Nilishamweza huyo, nilishamweka hapa. Ni hivi, iko siku jasho litajaa kwenye kwapa, litateleza, atatoka. Wewe umemweka tu hapa kwa mbila yungu. Siku jasho likijaa, akiteleza, utasikia mbuzi amekata kamba. Na mbuzi kuja kumkamata sio leo. Atakimbia akija madhabahuni, na mpiga maombi ya upako ya kuibadilisha hukumu. Maana ulimteka tu kwa sababu ya sababu hizo ulizoziona wewe mwenyewe. Lakini kwa maombi haya na mahubiri haya ninayofundisha hivi, ndio maombi na nguvu ya kumfanya atoke kwenye makwapa. Na wewe uliyekaa kwenye makwapa ya wanawake mchana wa leo, nasema kwa joto Roho Mtakatifu, uteleze utoke kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye makwapa ya wanawake, toka! Na hayo makwapa hayo ya wanawake na yawekea sindano kwa jina la Yesu Kristo. Na mavichwa ya wanaume wote na yaweka sindano. Utakapojaribu tu kuliingiza linakuchoma kwa jina la Yesu. Fungaji watoto wa kiume, Ujinga mkubwa. Afrika tunabembeleza tu. Unajua tunaenda mbinguni. Wachawi hawaendi mbinguni. Na wahubiri, tuhubiri iliyo kweli, tuambie watu iliyo kweli, wala tusibembeleze. Wewe unajua sasa watu wataisha, watu wataisha. Wanaishaje penye injili ya kweli? Wanaishaje? Wanaishaje penye mlo mezani, penye mlo mezani, balance diet. Wanaishaje? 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 Hawaishi bwana, hawaishi. Nataka nikwambie, nyumba yenye mlo, meza yenye mlo, hata panya wanatafuta nyumba hiyo, hata mende wanaitafuta nyumba hiyo, kwa sababu pana mlo. Hapa haishi mtu kwa neno hili la msalaba, haishi mtu kwa jina la Yesu. Ila wahubiri na tuhubiri iliyo kweli, wachawi wala tusiwabembeleze, wanga wala tusiwabembeleze, wafuga majini wale watetea mizimu wala tusiwabembeleze, tuwakanyage kwa jina la Yesu Kristo, tuwaangamize kwa jina la Yesu Kristo, maana imeagizwa, wala msimwache mwanamke mchawi kuishi, apigwe kwa jina la Yesu. Maisha yaharibike, tunabembeleza tu mshirika. Unajua huyu mshirika unajua ni wa siku nyingi, ni wa siku, mchawi ni wa siku nyingi. Ili iweje? Ili iweje? Ili iweje? Ili iweje? Dario anamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia, Mungu unayemtumikia. Wanawake wanangu, mng'ang'anieni Yesu, atawaokoa, ataponya ndoa zenu. Wanaume, mng'ang'anieni Yesu, ataponya ndoa zenu. Asubuhi na mapema, Dario anaenda kwenye kaburi, anaenda kwenye kaburi ambalo ni zizi la simba. Akalia akasema, Daniel, mtu wa Mungu, Mungu unayemtumikia hakuweza kukuokoa, hakuweza kukuokoa. Na hawa simba hakuweza kukuokoa. Danieli akasikia, Danieli akasikia, anasemaje? Mungu ninayemtumikia, ambaye kwake sikukosa lolote, na hata kwako e mfalme Dario hakuna kosa lililopelekea mimi nihukumie hivi. Bwana alimtuma malaika, akaja akaingia, akafunga makano ya simba, akafunga makano ya simba. Nimelala salama katikati ya wenye njaa, katikati ya waliotamani kunila nyama yangu, nimelala salama. Yale manyoya yao yamebadilika, yamekuwa sponji. Nimelala vizuri, nimeona na maono, nimeota na ndoto, nimepata na ufunuo. Natamani nitoke ili nimtumikie Mungu katika hali ya upya. Nami nasema leo, Bwana akutoe kwenye hilo kaburi, Bwana akutoe kwenye hilo kaburi, Bwana akutoe kwenye mashaka. Pata maono leo, pata maono leo, pata mafunuo leo, pata maono leo katikati ya watesi wako, pata maono katikati ya mabaya, pata mafunuo katikati ya hasara, pata baraka katikati ya wachawi, pata uzima katikati ya magonjwa. Simama na utembee lika mashaka tepese kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wabaya sio hatima yako, kama na simba hawakuwa hatima ya Danieli, wabaya sio hatima yako. Nami nasema katikati yao simama, katikati yao tembea, katikati yao tangaza habari njema, katikati yao tangaza mibaraka. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokeeni neema ya Bwana, pokeeni uponyaji wa Bwana, pokeeni miujiza ya Bwana, pokeeni karama. Unayetaka uponyaji, pokea uponyaji. Unayetaka miujiza, pokea miujiza. Unayetaka ushindi, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Waliona mabaya kwako wataona wema, walioleta kiangazi wataona kuna masika, waliotengeneza jangwa wataona kuna msitu wa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Waliokupangia utafanya operation, nasema operation nimeifuta leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Waliodhani utakaa hivyo bila kuolewa, natangaza wanaume wanakutafuta baada ya ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Na uliopigwa ubumbu wazi, hauwezi kuoa wala utamani, ila unatamani kuanguka. Mchana wa leo baada ya ibada hii natangaza Natangaza ndoa, natangaza uchumba, natangaza ndoa, natangaza uchumba, natangaza harusi. Pokeeni baraka kwa jina la Yesu. Biashara yako, biashara yako na kazi yako, natangaza mema, natangaza mema. Mungu wa baraka, Mungu ainuae, Mungu akuinue na akutendee hayo na zaidi ya hayo, na zaidi ya hayo, na zaidi ya hayo, na zaidi ya hayo. Simama juu, inua mikono yako miwili, ishara ya kupokea jema kutoka kwa Bwana. Rema sekete rika mashakato ropo sekete. Utaitikia amina. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ubarikiwe uingiapo na utokapo. Ubarikiwe unenapo na hata utendapo. Maisha yako ya kiroho na kimwili yawe baraka. Maisha yako ya kiroho na kimwili yawe baraka. Pokeeni baraka za Bwana. Pokeeni neema ya Bwana. Pokeeni ulinzi wa Bwana. Pokeeni uponyaji wa Bwana. Pokeeni ushindi wa Bwana. Nimewabarikini nyote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana na libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kwako imekuwa kama ulivyoamini. Yesu aliwaambia imani yako imekuponya. Kwa kuwa umeliamini neno la madhabahu hii katika Kristo Yesu, pokea sawa sawa na kuamini kwako. Haleluya. Haleluya. Danieli alitoka salama, ikawa zamu yao waliokusudia mabaya. Unapotoka mahali hapa, tembea kwa imani. Ni zamu yao kuwaona wako kwenye mashimo, halafu wataona ukiinuliwa.